Nikiamka napata after hiyo, nikiamka napata nanyesha.
So kwa hivyo kunyesha unanyesha kwani kila siku?
After hizo vitu zimetembea usiku, nikiamka asubuhi Yeah.
Unapata unanyesha. Ni inafanyika hivyo kila siku.
Yeah, kila siku.
Na hujaenda hospitali?
Nilienda ile time nikapima nikapata ni mimba. So nilikuwa nafikiria yenyewe itafika tu mahali na inyamaze.
So wewe mwenyewe uko very ignorant.
Mimi sasa kitu
Hizi ni nini? Nilikununulia nguo ziko wapi? Nilikununulia nguo ziko wapi mpya? Unafanya nini hapa hivi?
Naosha manguo.
Manguo? Hizi ni nguo zako na za mama?
Hizi manguo unaona unafaa kuosha?
Hizi zote.
Unafaa kuosha hizi manguo?
Unaosha mpaka carpet.
Nani amekwambia kufua? Nani amekwambia kufua?
Mom.
Mama ndo amekwambia ufue.
Eh.
Una defend. Weka hapo na malizana na
Sandra.
Kanisa yako. Kanisa yangu. Hoja wewe simama hapo, simama hapo.
Sivyo baba.
Nenda malizana na wewe.
Bwana.
Kanisa yangu. Kwa nini nimekutoa?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tumetafutana na nani na Cindy. Yuko hapa, tunataka tuzungumze na naye. Daktari alikuwa ameniambia kwamba nimpigie simu, sijui alijua namna gani, lakini ameniambia kwamba nimpigie Cindy simu aweze kufika hapa, na akaniambia pastor anafaa kukua hapa, bibi yake anafaa kukua hapa. So tumeona hii maneno haihusu Sandra na Omondi, tukawaachilia kidogo, tunataka tuzungumze na hawa hapa hivi.
Sasa mambo yangu na bibi yangu na Cindy zinaingiana aje?
Yeah, na Wacha tusikie daktari ndiye amesema nimtafute.
Wewe si ndio ulimleta kwetu?
Nyamaza hata usini.
Cindy, uko aje?
Niko poa.
Uko poa? Nikikupigia simu ulikuwa muoga sana kufika hapa, shida ni nini?
Sikuwa nataka kufika hapa juu pastor aliniambia nikiitwa hapa nisijaribu kukuja, akini threaten, akiniambia nikijaribu kukuja hapa nitaona nikae pahali alikuwa amenieka.
So hiyo ndio kitu ilikuwa inasema inafanya unaniambia ukuje.
Yeah.
Sawa sawa. Huyu hapa anaitwa Daktari Magongo na tumemleta kulingana na hii issue nyiko hapa, hii makosa nyiko hapa. So unajua mambo inaendelea hapa.
Yeah, najua.
Yeah, sasa tumetaka atusaidie kidogo ndio maana tumemleta hapo. Usiogope kumuona amejifunika. Ni mtu, ni binadamu tu kama wewe. Sawa.
Sawa.
Nataka nimpe nafasi, amesema nikuleta, alikuwa amesema nikulete lakini ukakataa naenda akakuleta. So nataka nimpe nafasi ya kuongeleshe. Si ndio?
Sawa.
Okay.
Yes, habari ya msichana.
Mzuri sana.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Cindy.
Na unamuulizia kwa nini? Ni nini unamuuliza maswali?
Kwa hao watu wako hapa unawajua?
Ya, nawajua.
Si lazima watujue, kwani ni nini?
Wewe unyamazie watu.
Wewe nyamaza.
Watu
Pastor acha tu daktari amuongeleshe.
kama
Si huyu alisema ananifuata, si yeye anajua kwa nini hafai kuingia hapa.
Wewe ndio ulianza kumfuata ndio maana amekufuata. Unataka kuachilia.
Nilimfuata nini? Wewe unajua penye alitoka.
Sijui pale.
Wacha panganga mingi, wewe ndio unafanya
Kwa hivyo pastor, mambo yenye Cindy anasema wewe kumthreaten ni ukweli?
Siwezi threaten na namthreaten kwa nini?
Mbona unakuwa mkali? Siwache tu basi tuzungumze.
Hapana, nakuwa mkali kwa sababu maswali za kiupuzi kama hizi. Anamuuliza kama anatujua, si lazima tujue. Si alikuwa anashiriki kwa kanisa, si lazima tujue.
Okay, sasa acha tupe daktari nafasi aongee basi.
Hizi maneno za daktari ndio zinanikasirisha sana.
Naomba tu utulie sababu hii ni mambo ambayo inakuhusu na inahusu pia huyu msichana, sababu nimeona pahali maisha yake inaelekea, nimeona ni vizuri pia naye akombolewe.
Tumeexposiwa.
Endelea kuona.
Msichana, habari ya wewe tena?
Si mzuri sana.
Na mimi ndio nimesema ukuja hapa na nimeambiwa ulikuwa umekataa kukuja, lakini kuna vile nilifanya tu mpaka umefika.
Nguvu za kiuchawi zenye zilinileta hapa.
Sababu kuna mambo ambayo nataka tuongee hapa na nataka hii mambo inakuhusu. Kuna vitu ambayo unajua vile nilifika hapa na nadhani hali ambayo inaendelea hii kesi unaifahamu, si ndio?
Naelewa.
Huyu mtu mmejuana naye kwa muda gani?
Tumejuana naye kwa miezi 3.
Wewe nyumbani ni wapi?
Ushapata mimba hata wewe una adabu.
Wewe nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kakamega.
Kakamega. Unasema huyu mtu mmejuana naye kwa miezi 3.
Eh.
Ulipatana namna gani?
Tulipatana na yeye kwa kanisa.
Unasikia penye tunapatana? Penye napatana na watu kanisani.
Wewe unamjua kama nani?
First alikuwa pastor, Tukakuja tukajuana, tukaanza kudate.
Pastor alikuwa pastor, kwa hivyo sasa ni nani?
Hadi akanichukulia nyumba, then alikuwa anakuja kama mpenzi wangu.
Ulikuwa unajua kwamba ako na mke?
Ya, nilikuwa najua ako na bibi. Yeah.
Na wewe ulichukulia aje hapo kuona mtu ako na mke na wewe unaingia kwa hiyo ndoa?
Ninajiuliza, wewe daktari.
Yeye aliniambia apendi bibi yake, ako tu hapo juu ya watoto. Vitu kama hizo ndo zilifanya nikafanya nikamkubali.
Na wewe uliona vile ulikuwa unaingia hapo, ulikuwa hukuwa unaona kama unaharibu ndoa ya mtu?
Wewe daktari, wewe daktari jameni.
Sasa mimi pia nilimpenda, so nikakubali.
Wakati ulikuwa unakubali, ndio niko nakuambia, hukukuwa unaona kama unajua ako na mke na wewe unaingia hapo, hukukuwa unaona kama unaharibu boma ya mtu?
We kept generation.
Aliingia wapi? Si aliingia kanisani jameni.
Shut your mouth.
Wewe nishakwambia sitaki maneno yako. Wewe ndio.
Mbona unaongea mingi hivyo? Mimi mwenyewe ndio mama na siongei kama wewe.
Kwa hivyo inakuhusia nini mambo yangu na Cindy? Si wewe ulisema umjui? Mara ya kwanza ulisema umjui.
Niache kuargue na wewe.
Aliposema anataka kuja hapo, si ulikataa?
Sitaongea na mwenda wazimu mimi.
Naomba tu tutulie kidogo, naomba tutulie kidogo.
Mwenda wazimu uenda Mathare, acha kuniletea ujinga zako hapa.
Naomba kidogo tu niulize huyu mwanamke maswali tu sababu kuna
Hapana, ni maswali za kiupuzi namuuliza.
ni yeye niko namuuliza, si wewe.
Wezi unyamaze na si wewe unaulizwa.
Hapana, hizi mashetani zenyu zitakemewa leo.
Ndio niko nakuuliza hiyo swali. Ndio niko nakuuliza wakati uliingia hapo uliona kwamba ako na bibi na wewe unaingia kwa boma ya mtu hukujua kama unaharibu ndoa ya mtu?
Aliniambia yeye na bibi yake wako karibu hata kuachana. Yeah.
Alikwambia uko karibu kuachana na bibi yake.
Eh, akaniambia atanioa. Kama
Umesema nyumbani ni Kakamega na mmejuana naye kwa miezi 3.
Kumbe ulikuwa umepanga kitambo na hukuniambia.
Mm.
Msichana, mimi kitu ambaye imefanya nikuite hapa, huyu mtu unajua kwa miezi 3 huwezi kuwa umejua mtu vizuri.
Macho yako ni za mashetani.
Ilikuwa haja rahisi hivyo? Miezi 3 hiyo hata ni mtu hamjajuana.
Mpaka akapata mimba.
Unajua hata unajua kwao.
Bullshit.
Alikuwa amekupeleka kwao.
Hapana, sijui.
Na mlikuwa na mipango gani?
Yeye aliniambia nipeleke mambo polepole nikae hapo,
Kwani ni kazi yangu kama mtumishi wa Mungu kupeleka watu kwao kwetu?
Mm.
yeye mwenyewe atapanga kila kitu.
Mm.
Hapana.
Na
Na wewe
Boma yangu sio kupeleka waumini.
akakuchukulia nyumba.
umeridhika kukaa na yeye?
Boma yangu sio kupeleka waumini. Nampeleka kwetu kufanya nini?
Hapana.
Hapana.
Venye nimeona hii mambo yote ya bibi yake yote, hii drama yote, sidhani kama naweza kaa na yeye.
Mm. Mm.
Yeah.
Na ndio maana nimekuambia huyu mtu hiyo miezi 3 si ni muda kidogo sana ya kujuana na mtu ambaye mpaka ufikie hatua ya kumbebea mimba. Mbona uliamua kufanya hivyo? Ulikuwa na haraka ya maisha
Si mimi nilifikiria amenipenda, nilifikiria alinipenda.
kwa miezi 3?
Eh.
Mimi nina ule upendo wa Mungu. Siwezi chukia mtu. Siwezi chukia mtu. Mbona nichukie mtu? Hmm?
Haujui boundaries.
Siwezi chukia. Nyamaza wewe kwanza.
Nani apendani?
Hebu peleka vitu zako huko. Kaa karibu na wewe daktari wako unaniletea harufu mbaya. Toka hapa. Nasema mimi mwenyewe.
Mm.
Eh?
Mm.
Kama si upendo ule wa Mwenyezi Mungu, eh? Ningeweza kumtafutia nyumba? Hapana. Yeye mwenyewe alipokuja kwangu, jinsi ambavyo mnakumbuka, hata naweza rudisha nyuma. Eh? Mnaweza kumbuka nyuma tulipokuwa hapa na ule Omosh Baba Joy. Eh? Si alisema mimi mwenyewe nilienda kwake, eh? Akasaidia kanisa, akaninunulia gari. Huyu mtumishi huyu Cindy, yeye mwenyewe alikuja kwangu, eh? Na ikabidi nimsaidie. Hmm? Lakini kwa zile pepo zote ambazo hao watu wameleta, eh? Washaekea huyu mwanamke, ndio tena anataka tena kuwekea Cindy, eh? Mimi ndo ninaonekana mbaya, lakini mimi siwezi tangaza yale yote ambayo nimetenda. Yule ambaye ako juu ndiye anajua.
Sasa utatangaza aje mambo ya bedroom?
Bedroom gani?
Utatangaza aje mambo ya bedroom?
Bedroom gani? Bedroom gani? Eh?
Pastor, mimi nimekusikia na vile umejieleza.
Mimi hata venye unaongea hata umake sense na ufungi hiyo mdomo yako.
Unanipigia kelele. Acha nisikize mtu mmoja. Kwanza nasikiza tu wazee, wasichana wadogo kama nyinyi hata hamnifai sasa.
Naomba tu ukuwe na heshima kidogo Pastor, sababu hii mambo mimi unajua kwa nini nimeita huyu mwanamke hapa.
Kuna vitu ambaye iko kwa maisha yake na wewe unajua ni nini. Na msichana, mimi nataka nikusaidie kidogo.
Najua nini?
Ndio maana nimeanza na kukukosoa makosa. Hii mambo ambayo uliharakisha maisha ni makosa.
Kwa hivyo unajiita nabii.
Na uliingia kwanza kwa ndoa ya mtu na ukaharibu boma ya mtu. Hiyo ni kitu makosa ya kwanza ambayo nimekuhesabia. Makosa ya pili, hii miezi 3 ni muda kidogo sana ya kujuana na mtu. Huwezi kuwa umejua mtu, umemfahamu mtu tabia zake, unajua tabia ya pastor.
Sawa, Nabii Magongo.
Hapana, sijui.
Na mbona uliharakisha hivyo maisha? Hiyo ni makosa ambayo mimi pia.
Kwa hivyo kwa kusema hizi zote unataka wa kuabudu. Kwa hivyo unajiita Nabii Magongo, unataka wa kuabudu. Wewe kama binadamu, amini Mwenyezi Mungu. Huyu ni binadamu tu. Haya yote ambayo anatuambia haya hayafai.
Wewe nyamaza. Nimekutrust miaka ngapi?
Wewe nyamaza, unanitrust nini?
Ime pay off aje?
Unanitrust nini? Si uliamua kusign nini? Unanitrustia nini?
So hiyo ndio inakuuma.
Unanitrustia nini?
Utaisign na utaniona nikitoka.
Si tutaona. Utanitafuta, acha nitoke hapo, utanitafuta maisha yako yote.
Nonsense.
Stupidity sipendi mimi, ujinga ndogo ndogo kama hizo sitaki.
Msichana, sasa kitu ambaye imefanya nikulete hapa, kuna mambo ambaye nimeona na nimetaka kila mtu ajue. Na pia wewe ujue ni nini ambaye inaendelea kwa maisha yako.
Another surprise.
Na ujue ni mtu wa aina gani ambaye uko na mipango ya kuishi na yeye na ni mtu wa aina gani ambaye alikuwa kwa maisha yako.
Kwanza acha nifungue.
Unajua wewe ni msichana mdogo sana na mahali ambapo unaelekea, mimi sipendi kuona watu ambaye ni hawana hatia wakiumia, sababu hauna hatia na pahali umewekwa umeshikwa mateka. Na wewe ni kama chombo ambayo vitu imehifadhiwa ndani yako.
Ya kwanza ninashuku huyu ndiye aliyeleta hiyo mambo ya divorce kwa bibi.
Na hii mimba ambayo uko nayo, sababu ni vitu ambayo inakusumbua, unasikia tumbo inakuuma na unaona bado unaenda kwa mwezi, si ndio?
Ni ukweli?
Eh, ni ukweli.
Unasikia vitu inatembea kwa tumbo usiku, lakini mchana usikii chochote.
Eh, nasikia hata kwa nyumba. Hapana, mchana sisikii kitu yoyote.
Na wewe unaona tu ni kawaida.
Mi nilikuwa nafikiria tu maybe ni mimba.
Si hizo ni vitu zimetoka, saa zingine zimetoka kwa Kakamega.
Unaongea hivyo juu unajua kitu inaendelea.
Jue kama wewe unajua.
Kwa hivyo vitu zinatembea kwa tumbo, hebu tuelezee vizuri, vitu
Mbona
Unajidefend, kwani nini
zinatembea aje kwa tumbo?
unapanua panua mdomo?
hujasikia?
Hii maneno yangu na Cindy na huyu nabii wenyu Magongo.
Kama usiku nimelala, nasikia tu kitu inapita kwa tumbo.
Unaingilia nini?
Then nikifanya nini, nikilala hii side inakuja inagwama hii side tena. Hivyo hivyo hivyo. Eh, alafu nasikia uchungu. Sijui mbona.
Na uko na mimba na bado unaenda period.
Tumbo inaguruma.
Eh, tumbo inaguruma ya.
Asante. Hivyo ndio nimetaka pia wewe ujue, ndio kila mtu ajue ni nini ambaye iko kwa hii mwili yako. Pastor, mbona unafanyia watu hivyo?
Alafu the whole time
Ninafanya nini mimi?
Kuna kitu kingine ya kusema?
unatutumia kama
Alafu
Ninafanya nini?
actors.
pia nikiamka napata after hiyo, nikiamka napata nanyesha. Eh.
So kwa hivyo kunyesha unanyesha kwani kila siku?
Eh, after hizo vitu zimetembea usiku, nikiamka asubuhi yeah.
Unapata unanyesha. Ni inafanyika hivyo kila siku.
Yeah, kila siku.
Na hujaenda hospitali?
Nilienda ile time nikapima nikapata ni mimba. So nilikuwa nafikiria yenyewe itafika tu mahali na inyamaze. Eh.
So wewe mwenyewe uko very ignorant.
Haya, ya, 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 ya.
Mimi sasa kitu ile nataka niwaambie na nikuelezee tu ukweli mambo ambayo inaendelea kwa hii maisha yako. Yule ambaye anahusika ni huyu mtu, na huyu mtu ndiye ambaye
Na mzee tafadhali.
ameweka vitu, sababu umesema vitu inatembea kwa nyumba usiku, vitu inagonga gonga vitu na hujui ni nini, wewe unaona tu ni vitu ya kawaida, si ndio? Na huyu mwanaume huyu vile unamuona hapa, ambaye unasema ni sijui tumuite mpenzi wako ama ni pasta wako, huyu mtu amekuwa akienda Mombasa na amekuja na vitu na ameziweka kwako.
Mzee tafadhali. Mzee. Mzee tafadhali. Mzee tafadhali. Nilikuambia tafadhali.
Kwa hiyo nyumba ambayo unaishi kuna vitu ambayo ziko hapo, na hiyo hata ni hii ambayo unasema ni mimba, hiyo si mimba.
Eh, pastor.
Mzee, sasa jue ndio unajiita nabii. Haya, endelea kufafanua. Lakini nilikueleza tafadhali mzee, nimekuheshimu. Hizi mambo za kuneka umemuuliza kwao huko penye ametoka huko Kakamega, alikubaliwa kufanya hivyo? Wewe mwenyewe umemwambia ati anakuja karibu nyumba ya nyingine. Si ni kweli amekuja karibu nyumba nyingine?
Unaamini hivi vitu daktari
Mimi sikukuwa
Haiwezi kuwa kila saa.
anakuambia unaamini?
huko.
No, sikiza. Haiwezi kuwa kila saa anageuzia mtu. Mimba yangu venye ilitoka, alingeuza akasema mambo. In fact watu wao waliniingililia wakasema ni kwetu. Mtoto akakufa akasema ni vitu za kwetu. Sasa unaona anageuzia huyu. Hivyo ni kitu amezoea kufanya.
Si ati nageuza. Sijasema ni kwao, nimesema pengine angeuliza huyu kama aliruhusiwa kufanya hivyo kwao.
Hii ni furaha. Saa zingine watu wakawa hawana furaha kwa vitu ambazo anafanya. Yeye mwenyewe amefanya nini? Mbona ni pastor tu mimi mtumishi wa Mungu naekelewa hizi? Wewe unajua vitu zenye unajua hizo vitu zilikuwa zinafanya nini?
Haiwezi kuwa coincidence. Haiwezi kuwa coincidence. Haiwezi kuwa coincidence.
Unajua ni nini?
Sisi wote wawili we are going through the same thing. If you remember very well, I was complaining of the same thing before ni miscarry. Na mkangeuza ukasema ni mambo ya kwetu.
Sasa si muende women conference sasa. Peleka women conference.
Sasa hii unataka kusema pia ni mambo ya kwao.
Nilisema mimi nilisema mambo ya kwenu.
Wewe ndio unajua na watu wenu, nyinyi ndio mlikuwa mnaongea.
Haya, leta watu wetu hapa. Si walete pia waseme.
Wewe hata sijui sasa nikufananishe na nini.
Ukose kujua ujue inanihusia nini.
Mimi kwetu hakuna vitu kama hizo zenye unasema, hakuna vitu kama hizo kabisa.
Kwa hivyo mimi naingilia aje?
Hata venye niliambia mamangu niko na mimba alifurahia.
Naingilia aje? Naingilia aje mimi? Mimi naingilia aje?
Mi sijui, si wanasema hapa.
Wewe mambo yenu mmalize kinyinyi.
Wewe na wewe mama yako anafurahia na hata hajui mimba yenyewe imetoka wapi.
Mambo ya kunileta hapa.
Si nilimwambia niko na mtu.
Uko na mtu mgani? Uko na mtu mgani?
Msichana, hiyo ndio vitu ambayo inatendeka kwa maisha yako.
Hata hataki kujua mtu ni wa aina gani, yeye anakubali tu.
Na pastor, mimi nataka nikupee onyo, sababu unaona tuko tunaongea na wewe unajua kwamba wewe si mtu ya ukweli. Wewe unajua wewe ni mtu ambaye unafanya biashara na wewe ni mtu ambaye unataka mali ya haramu.
Kwa sababu wewe hufanyi biashara.
Mimi nataka nikupee onyo.
Biashara si lazima ifunguliwe.
Mimi unajua mimi hii mambo yako niko nasanya yote pamoja na kiboko ile nitakupea hata utaamini.
Mimi si nina biashara yangu. Kanisa ni Sawa mwalimu, kuja unichape.
Mimi nataka hii vitu ambayo uko nayo, vitu ambayo unajua uko nayo ambaye si yako, vitu ambayo unadaiwa yote.
Nini hizo? Nadaiwa nini?
Mimi nataka nikupee masaa 28, 24. Hizo vitu ukuwa umerudisha. La sivyo mambo ambayo itakuja kukutendekea, mimi nimeongea tu kama mzazi.
Lakini daktari,
Matishio kama hizo pelekea hawa mama wenye unaletea hizo upuzi.
Mimi nataka nikuambie hivyo.
Matishio kama hayo, mimi na Mungu wangu, mimi najua Mungu wangu hawezi ruhusu mambo kama hayo yatendeke.
Vitu ambayo iko kwa huyu msichana nataka utoe.
Na hizi upuzi yake mzee, tafadhali. Upuzi kama hizi tafadhali. Siku ambayo tena utaniita, mimi sasa nitakuja na yule nabii wangu wa ukweli.
Mimi nimekuambia. Mimi nimekuambia vitu ambayo umeweka ndani,
Nataamua kufafanua haya mambo pia wewe, tujue pia wewe mambo yako.
vitu ambayo umeweka ndani ya huyu msichana nataka utoe, sababu unajua ni nini ambaye ziko ndani yake.
Hey. Haya. Nani aseme?
siku yako imefika ya kuhangaisha watu, imeisha.
Nasema nini? Nasema nini? Nasema nini? Kwani mimi ni daktari mimi? Si wewe ndio daktari? Ingia huko ndani ndio ujue mimi ninafanya nini. Mimi naomba. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yake na mimba yake na vitu zinatembea kwa tumbo, mimi hajanieleza. Mbona mimi asinieleze?
Hebu muondoeni huyu hapa, ako na wazimu huyu.
Na mbona unamtishia maisha?
Nimemtishia.
Msichana huyu mtu huwa anakuambia nini?
Amenitishia akaniambia nisijaribu kukuja huku kabisa, nikikuja huku hata anaweza niua. Na sitaamini kitu yenye ita happen.
Sababu anajua ni nini ambaye iko ndani yako. Unajua wewe ndio nyinyi ndio, wewe ndio umebeba utajiri yake. Hii mali ambayo ako nayo ni hizi vitu.
Hiyo mali iko wapi daktari? Lakini huyu
Ndio baada anatoa vitu, unajua baada anatoa hizi masadaka na ndio wakati yake ikifika apewe mali.
Ngoja daktari, kwa heshima tu daktari, maisha na haya mambo ambayo yanatendeka ni za Mungu. Kwa hivyo mimba ya mwanamke huyu, mimba ya mwanamke huyu kutoka,
acha kupea huyo mtu attention. Huyu aongei kitu ina make sense.
na mimba ya huyu, mambo ya vitu kutembea kwa tumbo, hizo ni vitu za Mwenyezi Mungu, si mimi.
Kwa hivyo daktari, kitu unataka kumaanisha si eti hata anatupenda, ni kutumia wasichana anawatumia.
Mimi kama binadamu natoa wapi nguvu kama hizo?
Huyu mtu wako biashara, huyu mtu wako biashara,
Hata huyo Sandra,
Mimi kama mtumishi wa Mungu, mimi kama mtumishi wa Mungu na binadamu, mambo kama hayo natoa wapi?
huyu mtu wako biashara.
Wewe ndio daktari na una nguvu za kiuchawi, maybe wewe ndio umeziweka. Na usiniletee vitu kama hizi tafadhali. Mzee wa heshima, mzee mwenye busara, ujinga kama hizi usiniletee tena.
mtu aongeleange uchawi ajui.
Na nimekasirika.